Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ningependa kuambia Watanzania wote kwa ujumla nimejiandaa vizuri. Najua Watanzania wana uhitaji wa ubingwa kwa hali na mali. Ni ubingwa mkubwa sana wa WBF, na huku wakiamini kwamba ushindi wa Mfaume Mfaume ni ushindi wa Tanzania nzima. Hivyo ni waahidi kwamba ubingwa wa WBF utabaki Tanzania. Nimejiandaa vizuri takriban miezi mitatu. Kwa hiyo niko fiti, niko fiti kama chuma. Najua nakutana na bondia mzuri kutoka Egypt, Abdumonem Said. Ni bondia mzuri kwao namba 1, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chini ya uongozi wangu nako team pamoja na kocha wangu Lama Jad, nimejiandaa vizuri. Nilikuwa kambi huko Ifakara, kama kambi sehemu kama mbili nyingine. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na ng'ombe hivi siku ya mnada. Siku zimeshaisha. Leo tarehe 28, tusubiri tu tarehe 1 Julai, kila kitu kitakwenda sawa. Naamini nimejiandaa vizuri, ushindi utabaki nyumbani.
Wengi wanajiuliza tofauti na mabondia wengine, kwa nini Mfaume Mfaume alienda Kahama kuweka kambi huko? Nini ambacho kilikuvutia huko na unaionaje kambi ya huko Kahama?
Kambi ya Ifakara ni kambi nzuri kwa sababu sio mara ya kwanza kwenda kuweka kambi. Watu wa Ifakara ni wakarimu na pia vile vile wanapenda boxing, na hata hivyo mandhari na mazingira ya Ifakara ni mazuri. Kuna masamaki wengi, muone kuna vivutio, siku za Jumapili unaweza kaenda uka refresh mind. Kwa hiyo pia vile vile tumepata support kubwa sana na niwapongeze maboxers wa Ifakara waliweza kunipa support mazoezini, na nimpongeze pia promoter Boali na uongozi mzima wa Ifakara. Kwa hiyo niwashukuru na nimwahidi kwamba baada ya fight tutawapelekea mkanda wao.
Sawa sawa. Baada ya fight tutawapelekea mkanda wa Wandu. Kulikuwa na taarifa hivi karibuni Mfaume Mfaume katika ile boxing record anaita hakuwa active. Sasa kupitia katika pambano hili bila shaka ushindi utapopatikana mengi yatajiri. Nini ambacho pengine ungewatoa wasiwasi juu wa hilo ambalo wanalitazama zaidi katika boxing record?
Kwenye boxing kuna ile mtu kuto kucheza fight muda mrefu. Mimi sijacheza pambano muda mrefu takriban miaka 2 sasa. Na kwa mujibu wa BoxRec, bondia usipocheza kwa kipindi hicho sio kwamba unatolewa, hapana, unakuwa inactive. Kwa hiyo points zako pamoja na nyota zinakuwa zinafichwa, lakini ukisha boost tukicheza mechi yako moja, rekodi yako inarudishwa, na kama unacheza na bondia mzuri au bondia na rekodi nzuri anakupandisha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kwamba nimemchagua bondia mkali mwenye rekodi kubwa kuliko ya kwangu ili nimpige, pointi zangu zile zirudi, na nikichukua na za kwake, Mungu atakaponijalia nitakapompiga, ina maana nitakuwa nimekaa sehemu nzuri. Kwa hiyo nahitaji maombi na dua nyingi kwa Watanzania. Sina wasiwasi, nipo na usimamizi mzuri na cause naamini na napata maombi mengi kutoka kwa Watanzania. Tampiga vizuri tu mpinzani wangu Abdumonem Said na hawezi kumaliza raundi.
Lakini unamtazamaje mpinzani huyu Abdumonem Said kutoka kwa Misri? Ni bondia wa aina gani kwa jinsi ulivyomfuatilia na sababu za kumchagua?
Abdumonem Said ni bondia mzuri, ana mapambano takriban 25, ameshinda 22, amepoteza mawili na moja amedraw. Hiyo rekodi ni kubwa sana na kwao namba 1, na katika mapambano 22 aliyoshinda ana asilimia kubwa sana za KO. Kwa hiyo mimi naamini nitakapofanya vizuri, nitakapompiga, basi mimi rekodi yangu itakuwa imekaa sehemu nzuri, na huku nikisubiri mapambano mengine ya kimataifa au mapambano ya ndani. Kwa hili la tarehe 1 Julai nimejiandaa vizuri. Niwaombe tu wa Tanzania wajitokeze kwa wingi katika viwanja vya Diamond Jubilee kuja kunisupport. Ushindi wa Mfaume Mfaume sio ushindi wa Mabibo, sijui Nako, sijui Dar es Salaam, sijui Ifakara, sijui wapi, hapana. Ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo unahitaji support kwa wingi Diamond Jubilee, na watakao kuwa mbali basi watatufuatilia kupitia Azam TV.
Sawa sawa. Nini ambacho unampa tahadhari Abdumonem Musa ikiwa ataiona clip hii?
Anaweza akaiona, lakini sidhani kwamba anaelewa Kiswahili. Lakini Kiswahili ni lugha mama, naamini hata yeye anaweza akafahamu au akapata watu wakampelekea.
Yeah, na ataelewa.
Nimwambie tu kwamba nimejiandaa vizuri.
Mtumie salamu kidogo.
Najua yeye ni mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake. Ila nimejiandaa vizuri, sio tu kwa kucheza na Abdumonem, ni kwa kucheza hata na Floyd Mayweather, mabondia wote wakali wa duniani. Kwa jinsi nilivyojiandaa nitawapiga, na nimwambie tu Abdumonem hawezi kumaliza raundi. Na siwezi kusema nitampiga raundi ya ngapi, lakini kwa jinsi nilivyokuwa fiti kama chuma, mimi ndo maisha yangu, sina kazi nyingine zaidi ya boxing. Kwa unakuja kupigana Tanzania, utashangaa Tanzania, lakini mimi napigana kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu.
Sawa sawa.
Watu watakuwa wanataka kufahamu pengine malengo ya Mfaume Mfaume baada ya pambano hili na nini ambacho watarajie zaidi.
Malengo yangu mimi ni kuchukua ubingwa mkubwa wa WBF, na baada ya hapo tuangalie ni mpinzani gani mwingine ambaye nitakayeletewa. Hivyo kabisa lilokuwepo mbele yangu ndio nitakalolifanyia kwanza kazi. Hayo mengine nafikiri yatafuata, kwa sababu watu wanasema mshika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo nataka nifanye hili vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, afu tutaangalia nini kitakachofuata.
Diamond Jubilee, uwanja mkubwa, ukumbi mkubwa, Global Promotion wameamua kupeleka pale pambano hili. Watanzania sasa ungependa kuambia nini?
Kwa kuwa umezungumza ni uwanja mkubwa, basi unahitaji watu pia kwa ukubwa wao wajitokeze kwa wingi kuja kunisupport. Pindi mimi nitakapoona wingi wa watu ndipo nitakapopata morali. Yeah, wajitokeze kwa wingi tarehe 1 Julai.
Tuizungumzie kidogo kempu yako ama jimu yako ambayo umekuwa nayo bega kwa bega kwa kipindi kwa muda mrefu, Knuckles Camp, ambao kwa kawaida wako nyuma yako wakati wote.
Ni kweli Knuckles ni camp au ni timu ambayo mimi toka niko mtoto, kwa sababu ndio kitovu changu kilipo. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu, mwenyekiti Ngemba pamoja na brother Daji pamoja na wadau wote wa Knuckles team. Nashukuru sana kwa support yao na mabondia wenzangu walionipa sparring na kufanya nao mazoezi, wakina Bibu Pengo, wakina Hussein Taba, wakina Kasusu, Muksin Swale, wakina Oscar Richard, Pius Mpenda, Ibrahim Tamba, wengi na wengi na wengi. Kwa hiyo niwashukuru na mabondia wote walionipa support.
Mbali na hilo, kuna dua za mama ambaye amekuwa akikupa support hata katika siku ambayo pambano hili ama mpinzani wako alitambulishwa katika viwanja vile vya Mabibo bila shaka pale au mama pia alikupa baraka zake, naye pia ungependa kumzungumzia kwa namna gani kama kuelekea katika pambano hilo?
Kwanza nimtakie maisha marefu mama yangu, na pia nimwombee mwisho mwema, na pia vile vile nitoe shukrani kubwa sana pia kwa baba yangu ambaye yupo kidogo nje ya mji, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata baraka zote kwa wazazi. Lakini yote kwa yote, dua la mama halina panzia. Yaani dua la mama halina panzia, yaani moja kwa moja Mwenyezi Mungu analipokea. Na mimi mama yangu mengi ameyazungumza na kunitakia ushindi mzuri na ubingwa ubaki nyumbani. Kwa hiyo sina la kusema zaidi ya kuzipokea baraka za mama na kuyafanyia kazi yale aliyoniambia. Kama alivyosema, mwanangu ukipata nafasi itumie. Na mimi mwanangu nataka nicheze ngumi biliani, lakini kama nikipata nafasi niitumie. Kwa hiyo watu wataona ngumi biliani, lakini nitakapopata nafasi nitatekeleza kama alivyoniambia mama Mfaume.
Ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza, huu ndio wakati wako.
Kuzungumza ni kwamba nafikiri kubwa zaidi ni kupata support kubwa sana kuelekea Julai mosi, sababu support ndio kila kitu. Tarehe 30 tutapima uzito, tarehe 1 Julai tutakutana pale Diamond Jubilee. Tutakuwa na mabondia wengi, wengi watanisindikiza. Wengine watacheza mabondia wa Tanzania kwa Tanzania na mapambano mengine ya kimataifa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania watuombee mabondia wote wa Tanzania tunaocheza tuweze kufanya vizuri na tuweze kushinda. Ila kubwa zaidi ubingwa wa WBF ni upate, kwa sababu utakuwa tumepata Tanzania nzima.
Nikushukuru sana Mfaume Mfaume. Jabu inauma.
Right na damu.
Shukrani sana.
Asante.